Naam, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wake, sahaba zake na waumini wote. Tupo katika tafsiri ya ndoto na leo tutaangalia tafsiri ya ndoto ya maziwa. Ukiwa unaota katika usingizi wako unayaota maziwa. Maziwa nini maana yake katika ndoto? Maziwa. Maziwa hapa namaanisha ni kinywaji kinachotokana na kinachotoka katika mwili wa mwanadamu ama mnyama, ndio nachomaanisha maziwa hayo, maana milki. Ehe, ni kinywaji chenye rangi nyeupe, kinywaji pendwa na ni kinywaji kitamu ambacho hutumiwa hasa kwa asubuhi kama chai na mida mingine, na kinatumika kwa matumizi mengine mbalimbali, patikana hasa kwa ng'ombe, mbuzi, hata binadamu pia hutoa maziwa kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto. Naam, maziwa katika ndoto yanawakilisha asili, asili ya mtu, silika au fedha za rahisi na halali. Hiyo ndiyo maana kwa ujumla wake. In general, maziwa huwakilisha asili ya mtu, silika au fedha za rahisi na halali. Hata hivyo, gululu katika ndoto huwakilisha fedha za haramu. Gululu ni maziwa, aina fulani ya maziwa, kama maziwa tuseme mgando ama mfano wake, huwakilisha fedha za haramu. Na ikiwa mwanaume au mwanamke kagundua kwamba wao wamefanyika maziwa katika matiti yao, yani yametoka maziwa katika matiti yao, ila ndani ya ndoto, ina maana ujenzi wa akiba ya mtu, na yake utafanyika ujenzi wa akiba, ujenzi wa ziada. Kama mwanaume anaona maziwa yanamwagika kutoka katika kifua chake katika ndoto, pia ina maana mali, ustawi na kwamba fursa mpya zitakuja kutoka kila upande. Mwanaume ukiona maziwa na kutoka katika kifua chako, basi hiyo ni taarifa njema katika ndoto yako. Ukiota hivyo, hiyo ni habari njema. Hapo ujue wazi ni fursa mpya hizo zitakuja kutoka kila upande. Hiyo ndio maana ya maziwa yakimtoka mwanaume, lakini katika ndoto. Tunazungumzia masuala ya ndoto. Maziwa ya mwanamke katika ndoto. Mwanamke kama mwanamke akitoka maziwa katika ndoto, ina maana ya kupona kutokana na magonjwa. Mwanamke akiona anatokwa maziwa katika ndoto, maana yake ni kupona kutokana na ugonjwa unaoendelea katika mwili wake. Basi kama ni ana tatizo, maana binadamu sisi magonjwa ndo mtihani wetu. Kila mtu unayemwona barabarani basi ana lake. Basi ni habari njema hii kwa mwanamke akiwa anaota anatoka maziwa, basi ni taarifa ya kupona ugonjwa wake. Hiyo ndiyo maana ya tafsiri ya ndoto maziwa. Kama mwanamke anajiona kufanya maziwa katika matiti yake katika ndoto, wakati katika hali halisi yeye anayo hayo maziwa, ina maana kwamba atamnyonyesha mtoto aliyezaliwa. Kama mwanamke anajiona ananyonyesha mtoto au anamnyonyesha mwanaume mtu mzima au anamnyonyesha mwanamke mtu mzima mwingine katika ndoto yake, maana yake ni kwamba chanzo cha mapato yao yataathiriwa au vikwazo kwa wote, anayenyonyesha na anayenyonyeshwa. Kama mwanamke anaota anamnyonyesha mwanaume, kama ni mumewe anamnyonyesha, ama anamnyonyesha mshirika mwenzake wa biashara, ama anamnyonyesha mwanamke mwenzie mtu mzima, basi chanzo cha mapato yao yataathiriwa ama vikwazo kwa wote vitajitokeza. Hiyo ndo tafsiri ya maziwa katika ndoto. Niwakumbushe tu hizi tafsiri tunazitoa katika Marejeo ya Shekhe Muhammad bin Ibn Sirin, ni mfasiri wa ndoto ambaye amekubalika na ulimwengu wa Kiislamu. Hivyo basi niwatake na niwaombe msubscribe chaneli hii ili muweze kupata tafsiri ya ndoto mbalimbali, muweze kujua vitu mbalimbali vinavyohusiana na ndoto, muweze kufahamu na kuelewa maana yake. Hivyo naamini kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaendelea kusaidiana. Pia unaweza ukakomenti ili uweze kupata tafsiri ya ndoto yako unayoitaka, maana tutaisoma komenti yako na tutaifanyia kazi kwa wakati. Asante sana. Waadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.